Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na kukitangaza kikosi cha kilichofanya vizuri katika mzunguko wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuingia katika kikosi cha wiki mzunguko wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaipenda michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako wewe ni mshabiki wa timu gani, kwa sababu tunashuhudia kuna timu nyingi ambazo zinashiriki michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo comment hapo chini utakuwa umetisha kinoma mdau wetu wa nguvu. Sasa tukienda kuanzia kwa upande mwingine, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikitupa karata yao ya kwanza ugenini dhidi ya Horoya, na mchezo huo uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kukubali kichapo cha bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Pape Ndiaye dakika ya 19. Kwa hiyo golilo limeweza kuifanya Simba kuto kuondoka na alama tatu katika mchezo wake wa kwanza ugenini, lakini Simba waliweza kuperform vizuri, wachezaji waliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo imewapelekea baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuweza kuingia katika kikosi bora cha wiki mzunguko wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikosi ni kama ifuatavyo. Golini, golikipa bora wa wiki ligi ya mabingwa barani Afrika ameweza kuchaguliwa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni golikipa wa klabu ya soka ya Simba anayetokea nchini Tanzania. Golikipa huyo ameweza kuchaguliwa kutokana na saves za maana ambazo aliweza kuzifanya, bila kusahau kwa upande mwingine, licha ya kufungwa goli moja, basi Manula aliweza kuokoa mkwaju wa penalti na kuokoa baadhi ya michomo ambayo ilikuwa ni hatari katika lango la Simba. Kwa hiyo CAF imeweza kumchagua Aishi Manula kusimama langoni katika kikosi bora cha wiki. Kwa upande wa fullback namba 2 ni mchezaji Karim Diwai. Karim Diwai ni fullback kutokea Horoya, ameweza kuchaguliwa kucheza katika eneo la namba 2. Namba 3 ameweza kuchaguliwa fullback anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Huu ni fullback wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa na mchezo mzuri sana. Ukiangalia aliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini ndio hivyo ustadi wa washambuliaji wa Simba haukuwa katili katika lango la Horoya. Kwa hiyo Mohamed Hussein ameweza kuchaguliwa kama fullback nambari 3. Namba 4 ni beki kitasa Jamali Halas. Jamal Halas ni beki kutokea katika klabu ya soka ya Raja Casablanca ambaye alifanikiwa kufunga goli moja la kichwa katika mchezo wa Raja dhidi ya Vipers. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki ligi ya mabingwa barani Afrika kama beki namba 4. Na beki namba 5 ni Mohamed Tougai. Mohamed Tougai ni beki kutokea Esperance ya Tunisia, naye pia aliweza kuscore goli, ambapo ikumbukwe Esperance walicheza na Al Merrikh ya Sudani. Kwa hiyo beki huyu ameweza kuchaguliwa kama beki wa kati namba 5. Na kiungo namba 6 katika kikosi bora cha wiki amechaguliwa Roger Ahoul. Roger Ahoul ni kiungo kutokea Raja Casablanca anayecheza vizuri na aliweza kufanikiwa kufunga bao moja kati ya magoli matano ambayo klabu ya soka ya Raja Casablanca iliweza kuipachika Vipers. Kwa hiyo kiungo huyu Roger ameweza kuchaguliwa kama namba 6. Na namba 7 amechaguliwa winga Zizo. Winga Zizo anatokea katika klabu ya Zamalek ambaye alikuwa na kiwango bora katika mchezo wa Zamalek dhidi ya CR Belouizdad, ambapo ikumbukwe Zamalek waliweza kupoteza kwa bao 1-0, lakini Zizo alikuwa na usumbufu wa hali ya juu. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni kiungo kutokea Mamelodi Sundowns na alikichafua kweli kweli katika mchezo wa Mamelodi dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudani.
Lakini namba 9 amechaguliwa Hamza Kaba, huyu ni mshambuliaji kutokea Raja Casablanca ambaye alifanikiwa kufunga goli moja kati ya mabao matano ambayo Raja waliweza kuipachika Vipers. Na namba 10 ameweza kuchaguliwa Pedro Miguel. Pedro Miguel ni mchezaji kutokea Atletico Petro de Luanda ya Angola, na ikumbukwe Pedro Miguel ni miongoni mwa viungo ambao walikuwa wasumbufu sana pale Atletico Petro de Luanda walipokutana na JS Kabylie ya kule nchini Algeria. Na nambari 11 amechaguliwa Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Hii ni kutokana na nafasi ambazo aliweza kuzitengeneza katika mchezo wa Simba dhidi ya Horoya. Hicho ndicho kikosi bora cha wiki, Simba ikiwaingiza wachezaji watatu Aishi Manula, Shomari Kapombe na Clatous Chota Chama. Na ikumbukwe klabu ya Raja nao pia wameingiza wachezaji watatu. Kama mwana Msimbazi, kitendo cha Simba kuingiza wachezaji watatu unajivunia vipi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.